Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tukutane hapa leo. Aidha, napenda nitumie nafasi hii kuwapongeza waandaaji wa mkutano huu, Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa maandalizi mazuri, lakini nafahamu pia muda ulikuwa mfupi, lakini mmeweza kuandaa na wengi wameweza kuhudhuria katika kikao hiki cha majadiliano yanayohusu mapato ya fedha za nchi. Hongereni sana. Kama mnavyofahamu, kikao hiki kimsingi kina madhumuni makubwa mawili. Kwanza ni kujadili swala la ukusanyaji mapato nchini, hususan mapato ya kodi. Lakini pili ni kubadilishana mawazo ya namna ya kuboresha mazingira ya biashara nchini ili hatimaye tuweze kuongeza uzalishaji na kukuza shughuli za kiuchumi, yaani viwanda, kilimo, biashara, uwekezaji na kadhalika. Hii ndiyo sababu tumewaalika pia wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa ambao ni wadau muhimu katika masuala ya ukusanyaji kodi pamoja na uboreshaji wa mazingira ya biashara nchini. Waheshimiwa mawaziri mliopo na ndugu watendaji wa taasisi mbalimbali, suala la ukusanyaji mapato hususan mapato ya kodi ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi. Wamarekani wana usemi ambao wanasema hapa duniani kuna mambo mawili tu ya uhakika, ni kifo na kulipa kodi. Aidha, baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, serikali isiyokusanya kodi ni serikali mfilisi au iliyofilisika na ni serikali ya wala rushwa. Hii inadhihirisha kuwa swala la ukusanyaji kodi ni muhimu sana katika nchi na ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yoyote. Kwa sababu hiyo, nawapongeza watendaji wote wa TRA kwa kazi kubwa mnayofanya ya kukusanya kodi. Kazi yenu ni ngumu sana. Tangu enzi na enzi, watoza kodi ni watu wasiopendwa. Ninafahamu kwa Wakristo watakuwa wanafahamu na kukumbuka habari za Zakayo aliyekuwa mtoza ushuru na mtoza kodi, ambavyo alivyokuwa anachukiwa na watu. Lakini alichukiwa na watu kwa sababu ya kazi yake ya kutoza kodi. Kwa hiyo ukishakuwa mtoza kodi huwezi ukapendwa, na msitegemee kupendwa. Mjue mlichagua kazi ya kutokupendwa, lakini ni lazima muifanye. Napenda nitumie fursa hii pia kuwapongeza wafanyakazi wa TRA kwa jitihada mbalimbali mnazofanya za kuongeza mapato. Wakati wa serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani, wastani wa makusanyo ya kodi kwa mwezi yalikuwa shilingi bilioni 850. Lakini sasa kama mlivyoeleza walionitangulia, wamesema ni shilingi trilioni 1.3 ndio wastani wa makusanyo ya kodi. Hongereni sana. Fedha hizi ndizo tunazozitumia kulipa mishahara. Fedha hizi ndizo tunazozitumia kwenye miradi ya maendeleo mbalimbali, standard gauge, kununulia ndege, mabarabara, kununulia meli, na hivi karibuni nafikiri kesho kutwa tutasaini mkataba mkubwa wa Stiegler's Gorge ambao una thamani zaidi ya trilioni 6.5. Kwa hiyo fedha hizi ndizo zinazotumika kutokana na ninyi mnaokusanya kodi. Kwa hiyo ninyi ni wadau muhimu sana katika maendeleo ya taifa hili. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, licha ya mafanikio hayo yaliyopatikana katika ukusanyaji kodi, Ni wazi kuwa mfumo na taratibu zetu za kodi bado zina mapungufu. Baadhi ya mapungufu tuliyonayo ni wigo mdogo wa kulipa kodi. Nchi yetu ina wigo mdogo sana wa kodi, yani tax base, kwa uwiano wa makusanyo ya kodi na pato la taifa, yani GDP, ukilinganisha na nchi nyingi za Afrika. Ninajua katika taarifa za mwanzo zilizotolewa ni kwamba nchi yetu uchumi unakuwa, inflation imeshuka mpaka kwenye 3%. Sasa mimi naenda kwenye engo nyingine ya makusanyo mapato. Kule kwingine tumefanikiwa, uchumi utakuwa na kadhalika, lakini kuhusu swala la makusanyo ya mapato ambalo ndio limetuleta hapa, hatufanyi vizuri. Sasa nyingine huwa ni vigumu ukishasifiwa maeneo mengine yote halafu ukakuta eneo unalolisimamiwa usisifiwe, huwa linavunja moyo. Lakini ni vyema niwaeleze ukweli na nitatoa takwimu ukilinganisha na nchi nyingine. Ukilinganisha labda na nchi zilizoko ndani ya Afrika, nchi ya Tanzania yenye idadi ya watu karibu milioni 54, 55, idadi ya walipa kodi ukiacha hizi juhudi ambazo zimezungumzwa sasa, ilikuwa ni watu 2,273,153. 2,273,153 katika idadi ya nchi ya watu karibu milioni 54, 55. Uwiano wa kodi wa GDP kwa percentage, kwa asilimia, tuna asilimia 12.8. Ukienda Kenya ina idadi ya watu milioni 46 na 600,000. Idadi ya walipa kodi ni milioni 3 na 940,000. Uwiano wa kodi kwa GDP kwa asilimia ni asilimia 18.5. Sisi tuko asilimia 12.8. Kenya ambao ni wachache zaidi, sisi tuko milioni 55, wao milioni 46, wako asilimia 18.5. Rwanda, idadi ya watu Rwanda ni milioni 11 na 671 na 371. Walipa kodi ni 172,422. Uwiano wa kodi kwa GDP ni asilimia 15.8. Uganda, idadi ya watu ni milioni 37 na 746,217. Walipa kodi ni milioni 1 na 200 na 320 na 621. Uwiano wa kodi kwa GDP ni asilimia 14.2. Burundi, idadi ya wananchi wa Burundi ni milioni 10 na 400,938. Idadi ya walipa kodi ni 22,591. Uwiano wa kodi kwa GDP ni asilimia 13. Afrika ya Kusini, idadi ya wananchi ni milioni 56 na 522,000. Walipa kodi wao ni milioni 19 na 980 na 110. Uwiano wa kodi kwa GDP ni asilimia 26. Sisi asilimia 12.8. Afrika ya Kusini ambayo idadi ya population inakaribiana karibiana, wao ni asilimia 26. Botswana, idadi ya watu wa nchi ya Botswana ni milioni 2 na 254,021. Walipa kodi wao ni 734 na 470. Uwiano wa kodi kwa GDP ni asilimia 14.
Zambia wako milioni 16 na 405 na 229. Walipa kodi ni 872 na 748. Uwiano wa kodi kwa GDP ni asilimia 15.8. Msumbiji wako milioni 27 na 128 na 530. Walipa kodi wa Msumbiji ni milioni 5 na 321 na 669. Wako milioni 27.1, walipa kodi ni milioni 5.3. Uwiano wa kodi kwa GDP ni asilimia 18. Namibia wako milioni 2.3, walipa kodi wao ni 666,763. Ni almost moja ya tatu ya Wanamibia wanalipa kodi. Uwiano uko 12%. Unapoangalia takwimu hii, ndipo sisi wakusanya kodi na Wizara ya Fedha ndipo mahali panapotakiwa kuanza kujiuliza. Wigo huu mdogo kimsingi unatokana na nchi yetu kushindwa kutumia fursa ya vyanzo vya mapato vilivyopo katika kukusanya kodi. Hakuna sababu nyingine. Tax base yetu ya makusanyo ni ndogo. Ikiwa Msumbiji wako milioni 27, walipa kodi ni milioni 5.3. Sisi tuko milioni 55, walipa kodi ni milioni 2.2. Ni lazima tufike mahali tujiulize. Kwa hiyo mtaona kwamba kuna mahali tumeshindwa. Kukua kwa uchumi no problem, tunakuwa kwa asilimia 7, labda kwa bahati, labda by osmosis. Inflation is fine kwa sababu watu wanalima. Imefika 3% kwa takwimu tulizokuwa tunapewa, lakini tax base ni poor. Mathalani, sisi tumeshindwa kurasimisha sekta ya isiyo rasmi, yani informal sector, ambayo inakadiriwa kufikia asilimia 60 hadi asilimia 70. So, kwa hiyo hivi sasa tunakusanya kwenye sekta rasmi tu ambayo ipo kati ya asilimia 30 hadi asilimia 40. Hii maana yake ni kwamba kodi nyingi kama vile za nyumba, magara, hoteli na kadhalika zinapotea. Aidha, nchi yetu bado haijafanikiwa kutumia rasilimali zake mbalimbali katika kukusanya mapato. Kwa mfano, ripoti ya kamati maalum ya Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu uvuvi wa Bahari Kuu ilibainisha, na napenda kunukuu, kiwango cha mapato ambayo taifa linapoteza kwa kipindi cha miaka 9 iliyopita 2009 hadi 2017 inakadiriwa kufika shilingi trilioni 5.985. Trilioni 5.985. Hii ni ripoti ya tume ya bunge iliyoundwa, na haya ni mapato tu yanayotokana na uvuvi katika Bahari Kuu. Hiki ni kiwango kikubwa sana. Lakini upotevu mwingine mkubwa upo kwenye madini na uchimbaji wa gesi asilia. Hivyo basi, Wizara ya Fedha na TRA hamna budi kulifanyia kazi swala hili. Ukiachilia mbali wigo mdogo wa walipa kodi, ufanisi katika ukusanyaji mapato pia ni mdogo. Ni ukweli kuwa katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita ukusanyaji mapato umeongezeka. Hata hivyo, ukweli unabaki pale pale, tunachokusanya bado ni kidogo.
Na nitatoa mfano. Kwenye mwaka wa fedha wa 2013 2014 wenzetu wa Kenya walipanga kukusanya dola za Kimarekani bilioni 9.74, lakini walikusanya dola za Marekani bilioni 9.64. Sisi katika mwaka huo tulipanga kukusanya dola za Marekani bilioni 4.8 na tukakusanya dola za Marekani bilioni 4.4. Wenzetu walipanga bilioni 9.7, sisi tukapanga bilioni 4.8. Idadi ya Kenya wa Kenya ni milioni 46.6, sisi ni milioni 55. Wamepanga kukusanya bilioni 9.7, sisi tulipanga kukusanya bilioni 4.8. Hii ni kwa sababu tunajilimiti na kwa sababu hatujavumbua walipa kodi wetu ni wakina nani ambao wangetuwezesha na sisi tukusanye angalau hata bilioni 10. Lakini pia kwenye mwaka wa fedha uliopita wa 2017 na 18 Kenya ilipanga kukusanya dola za Kimarekani bilioni 15.4, wakakusanya dola za Marekani bilioni 14.3. Sisi katika mwaka huo huo wa 2017-18 tulipanga kukusanya dola za Marekani bilioni 7.67. Wenzetu bilioni 15.4, sisi tunapanga nusu yao bilioni 7.67, na tukakusanya dola za Kimarekani bilioni 6.8. Hii inathibitisha kuwa ufanisi katika ukusanyaji kodi nchini bado ni mdogo. Bado ni mdogo na hatutakiwi kujipongeza. Mtasema miaka mitatu iliyopita tulikuwa tunakusanya bilioni 800, leo tunakusanya trilioni 1.3, lakini bado ni kidogo tukitaka kujilinganisha hata na wenzetu kama Kenya. Ndugu zangu, viwango vya kodi nchini inawezekana vikawa viko juu. Yako malalamiko mengi kutoka kwa wananchi kuhusu viwango vikubwa vya kodi wanavyotozwa, na mfano mzuri ni kwenye kodi ya majengo. Kodi ya majengo ni kubwa sana. Hii ndiyo sababu mapato na idadi ya majengo yaliyosajiliwa mpaka sasa ni ndogo sana. Mathalani, katika kipindi cha miaka miwili iliyopita mmekusanya shilingi bilioni 74.5, na hapo umeniambia katika miezi 6 iliyopita mmekusanya bilioni 8, na majengo yaliyosajiliwa mpaka sasa ni majengo milioni 1.6. Hiki pia ni kichekesho kwa ukubwa wa Tanzania na idadi ya watu iliyopo takriban milioni 55. Haiwezekani tuwe na idadi hiyo ya majengo. Tuko milioni 55, majengo yako milioni 1.6 tu. Inawezekana kilichowafanya msajili idadi hiyo ndogo ya nyumba ni viwango vyetu vya kutoza kwenye majengo. Hivyo basi, napenda mimi kurudia agizo langu kwa TRA na Wizara ya Fedha kwamba kodi ya majengo tulisema iwe shilingi 10,000 kwa nyumba ya kawaida na shilingi 20,000 kwa nyumba za ghorofa kwa maeneo ya wilayani na vijijini, na shilingi 50,000 kwa nyumba ya kawaida na kila floor moja ya nyumba ya ghorofa kwa mjini. Na kodi hizo zitozwe kwa kuzingatia hati ya kiwanja na sio idadi ya nyumba zilizopo kwenye kiwanja.
Ukizingatia nyumba zilizoko kwenye kiwanja, unaweza ukakuta mtu ana kanyumba kana vyumba viwili, ana kanyumba kadogo kwa watoto wake au kwa mama mkwe wake, ana toilet. Akilipia hivyo 10,000 10,000 anaweza akajikuta kwenye kiwanja kimoja analipa mpaka hata 100,000. Na kwa sababu gharama tumeshindwa kuipesa pamoja ili kusudi iweze kuwa reflected vizuri kwa maisha ya Watanzania, Watanzania wengi hawaendi kulipa, na wasipolipa hamtajua hata orodha ya nyumba mlizonazo katika nchi nzima, kwa sababu katika makadirio ya nyumba wapo watu wanakadiriwa nyumba mpaka mamilioni 2, milioni 3. Ninyi wakuu wa mikoa ni mashahidi, ninyi viongozi ni mashahidi. Utumie fedha nyingi kujenga nyumba, halafu uanze kulipia nyumba kwa watu wala hawakukusaidia hata simenti, hawajakuwekea hata bomba la maji, hawajakuletea hata huduma zingine za jamii. Haiwezekani, utakaa kimya na kukwepa. Na kwa vile hawawezi wakaihamisha nyumba, utaendelea kulala kwa raha mstarehe. Kwa hiyo ni vizuri Wizara ya Fedha na TRA mkaangalia utaratibu ulio fair kwa wananchi. Ukiniambia 10,000, hata kama tuna nyumba tuwili kwenye kiwanja kimoja, kila mmoja atakwenda kulipa, na kishaenda mtapata registration, hamhitaji hata kutumia GPS, kwa sababu wataenda volunteer. Kwenye miaka itakayofuata mtakuwa tayari mna orodha ya watu wenye nyumba wanaostahili kulipa. Sasa sifahamu kama naeleweka, kwa sababu swala hili la nyumba ni siku nyingi, wala hawahangaiki watu kukusanya kodi za nyumba. Ofisi zako zimesambaa katika mikoa yote, katika wilaya zote, lakini wameshindwa kukusanya shilingi 10,000 10,000 ya nyumba. Nne, pamekuwa na kuendelea kuwepo kwa mianya ya ukwepaji kodi. Baadhi ya wafanyabiashara kwa kutumia udhaifu uliopo kwenye sheria zetu wameendelea kukwepa kodi kwa ujanja wa kuongeza gharama za uzalishaji na uendeshaji kwa shughuli zao, yani transfer pricing and management fees and over invoicing. Zipo kampuni ambazo kila mwaka zinatangaza kupata hasara ili kukwepa kulipa kodi. TRA, kama kampuni kila siku inapata hasara, kwa nini isifungwe? Kwa nini ukubali kupata ripoti ya kampuni ambayo inapata hasara kila mwaka na inaendelea kuwepo? Sisi hatuhitaji wawekezaji ambao wanapata hasara kila mwaka. Maana yake hafai, hiyo shughuli imemshinda. Lakini nafahamu wanafanya hii kwa makusudi, na saa nyingine wanashirikiana na baadhi ya wafanyakazi wa TRA kutengeneza mahesabu ambayo kila mwaka atapata hasara. Lakini pia kuna matatizo ndani ya TRA yenyewe. Mgawanyo wa watumishi usioendana na potentiality na majukumu katika mikoa na wilaya. Baadhi ya maeneo kuna watumishi wengi lakini tija haionekani, na baadhi ya watendaji wengine wazuri wanapigwa vita, huyu hafai, huyu anafaa, na wanapelekwa wengine kwa sababu ya upendeleo. Aidha, matumizi ya TEHAMA na mifumo ya kielektroniki yakiwemo matumizi ya EFD bado hajaimarika, na wewe umekiri mwenyewe Kamishna General wa TRA, na hivyo kusababisha upotevu mkubwa wa mapato. Badala ya kutoa risiti ya EFD, mtu anakuandikia kwa mkono. Aidha, mameneja wa mikoa na wilaya kutowajibika kwenye majukumu yao Kwa vile wanatoka idara moja ya mapato ya ndani, ingawa kuna majukumu yanayotokana na forodha na huduma saidizi. Na kwa upande mwingine, wanaohusika na forodha wamekuwa hawawajibiki kwa mameneja wa mikoa na wa wilaya, bali wanawajibika moja kwa moja kwa kamishna wa idara kuu ya forodha, na hivyo kuwafanya wawe na kiburi na kuwadharau wenzao walioko mikoani na wilayani. Matatizo mengine yaliyopo ndani ya TRA ni mawasiliano hafifu kati ya viongozi wa juu na wafanyakazi wa chini, kupanga malengo bila kufanya utafiti, kuruhusu kuwepo kwa watu wanaofanya kazi ya kuwakilisha walipa kodi kinyume cha sheria, pamoja na kushindwa kusimamia kodi kwenye bonded warehouse, EPZA, ICDs na kwa wafanyabiashara wanaosafirisha na kuingiza bidhaa nchini. Vile vile, baadhi ya watumishi wa TRA sio waaminifu. Mathalan, zipo tuhuma kuwa ni wafanyabiashara wachache tu wenye uhusiano na watumishi wa TRA ndio wanaoruhusiwa kuingiza mashine za EFD na wanaziingiza pamoja na listi zake, na wanaziingiza kwa bei ya juu wakati zingeweza kununuliwa kwa bei ya chini. Lakini pia zipo tuhuma kuwa kwa kutumia mfumo wa ukadiriaji wa kodi kwa wafanyabiashara wadogo na wakati, baadhi ya watumishi wanawaomba rushwa au kuwabambikizia kodi kubwa wafanyabiashara wadogo, na hivyo kuwalazimu kufunga biashara zao na mwishowe kuwafanya waichukie serikali yao. Ana biashara ya fedha kidogo tu, labda milioni 5, milioni 6, anakadiriwa mamilioni ambayo hayaendani hata na faida anayoipata. Mwisho anaamua kufunga biashara. Sasa akishafunga biashara, TRA mmepata faida au mmepata hasara? Kwa sababu kama ulikuwa unakusanyaga kodi hata kama ingekuwa kidogo, leo amefunga, kesho utakwenda kukusanya nini? Na wengine wanakwenda kuamua kufungua biashara mpya. Umeeleza hapa kwamba mmekagua kwenye mikoa mbalimbali, mmepata wanachama wapya, mcheki vizuri. Watakuwa ni hao hao waliofunga maduka wakaamua kuanzisha upya kwa sababu wanajua kuna unafuu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ukiachilia mbali mapungufu hayo yaliyoko katika kukusanya mapato ya kodi, nchi yetu pia haifanyi vizuri katika ukusanyaji wa mapato yasiyo ya kodi. Ni kweli kuwa tumefanikiwa kuongeza ukusanyaji wa mapato yasiyo ya kodi kutoka shilingi bilioni 284 mwaka wa fedha wa 2010 hadi 2011 hadi kufikia trilioni 2.2 katika mwaka wa fedha wa 2017 hadi 18. Hata hivyo, kiwango hiki bado ni kidogo, kwa sababu mashirika mengi hayaleti hata dividend. Natoa wito kwa mamlaka zote zinazohusika na ukusanyaji wa mapato yasiyo ya kodi zikiwemo halmashauri kuongeza bidii. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sambamba na matatizo hayo ya kodi niliyoyataja, mazingira ya kufanya biashara katika nchi yetu pia sio mazuri sana. Tuna shida katika kuvutia wawekezaji, huduma za usafirishaji, umeme, utitiri wa taasisi za usimamizi unaoambatana na tozo na kodi mbalimbali na kadhalika. Ni kweli katika miaka ya hivi karibuni serikali imejitahidi sana katika kuimarisha miundombinu ya usafiri na upatikanaji wa huduma za umeme. Mathalan, nimeeleza kwamba kesho kutwa tutaenda kuzindua mradi huo wa Stiegler's Gorge, lakini hata hivyo bado tuna matatizo ya ucheleweshaji bandarini, vizuizi barabarani, vingine ni rasmi, vingine visivyo rasmi. Mtu anajisikia tu gari liliko kwenye transit, anajisikia tu alisimamishe.
Na anaweza akasimamishwa hapo hata kwa masaa 6 au masaa 7. Hawajali time conscious. Na baadaye anakuja kumwachia yule ni mfanyabiashara, anakuwa discouraged. Na mara nyingi hiki kitu kinafanywa sana na jeshi la polisi. Wafanyabiashara wanahangaika sana kutoa mizigo bandarini, inacheleweshwa kwa makusudi, na wawekezaji huchukua muda mrefu kupata vibali vya kuwekeza. Hii ndio sababu kwenye kikao chetu hiki tumewaalika pia mamlaka ya bandari. Nafikiri Kakoko huko hapa, shirika la reli Kadogosa huko, Benki Kuu ya Tanzania mmeshawaona pamoja na madeputy governor wapo. Madeputy governor wapo wote. TIC, BRELA, TBS, Dr. Ngenya upo, TFDA, mkemia mkuu Dr. Mafuniko nafikiri. Lengo ni kutafuta ufumbuzi wa matatizo hayo. Bila shaka watu wa jeshi la polisi nimemwona RPC na wengine, idara ya uhamiaji nimemwona kamishna mkuu wa uhamiaji Dr. Makakara, idara ya kazi I hope watakuwepo, NEMC, OSHA, ni matumaini yangu watakuwepo. Kama wengine watakuwa hawapo, basi muwafikishie na kuwasimulia haya tunayoyazungumza. Ndugu zangu, nimesema mengi, lakini kabla sijaendelea, naomba kuomba niseme mengine kwamba upo uhusiano wa karibu sana kati ya mifumo au taratibu za kodi kwa upande mmoja na kuimarika kwa mazingira ya biashara na kuongeza mapato na uzalishaji kwa upande mwingine. Taratibu za kodi zikiwa rahisi na viwango vyake vikiwa chini, watu watahamasika kufanya biashara na kuwekeza. Na kama watu wengi watafanya biashara na kuwekeza, maana yake mapato yataongezeka. Lakini kinyume chake, viwango vikiwa juu na taratibu zikiwa ngumu, mazingira ya biashara yanakuwa magumu, watu watashindwa kufanya biashara na kuwekeza, na hatimaye mapato yatapungua. Kwa kuzingatia hayo, napenda kutoa wito ufuatao. Kwanza, TRA na mamlaka nyingine zenye kuhusika na ukusanyaji wa mapato, hakikisheni mnatengeneza mazingira rahisi ya watu kulipa kodi. Imarisheni mifumo ya kielektroniki ili watu wasilazimike kutembea umbali mrefu ama kutumia muda mwingi kulipa kodi. Muda ni mali. Aidha, kama nilivyosema hivi majuzi pale Arusha, pitieni upya viwango vya kodi mnazotoza. Watu wengi wanalalamika kuhusu viwango vyenu. Viwango vya kodi vikiwa chini, sio tu itawapunguzia gharama za kuwafuatilia walipa kodi, bali pia itapunguza vitendo vya rushwa. Sambamba na hilo, na wasihi mpanue wigo wa walipa kodi. Pili ni kwa taasisi zinazohusika na masuala ya biashara na uwekezaji nchini. Nia na makusudi ya serikali kuanzisha taasisi hizi ilikuwa kuongeza ufanisi, lakini kwa bahati mbaya nyingi zimegeuka kuwa kikwazo. Wamekuwa kikwazo bandarini, lakini pia kwa pale TIC. Hivyo natoa wito kwa taasisi hizo kujirekebisha, ikiwa ni pamoja na jeshi la polisi, idara ya uhamiaji, NEMC, idara ya kazi. Nahimiza pia TPA pamoja na shirika la reli kuzidi kuboresha huduma zenu. Tatu, ni kweli mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa, kama nilivyosema awali, ninyi ni wadau muhimu katika masuala ya kodi.
na uboreshaji wa mazingira ya biashara nchini. Mathalani, sheria ya kodi ya mapato ya Tanzania ya mwaka 2004 pamoja na kanuni zake, kanuni namba 41 kifungu kidogo cha kwanza imeanzisha kamati ya wilaya ya ushauri kuhusu masuala ya kodi katika wilaya. Aidha, kanuni namba 41 kifungu kidogo cha pili inamtaja mkuu wa wilaya kuwa mwenyekiti na ofisa mapato wa wilaya wa TRA kuwa katibu. Miongoni mwa watu wawili wanaoweza kuteuliwa kuwa wajumbe wa kamati hii ni wajumbe wawili watakaochaguliwa na mkuu wa mkoa, ambaye nao wajibu wa kudai kumbukumbu za vikao vya kamati ili kufahamu masuala mbalimbali kuhusu kodi katika mkoa wake. Sina hakika kama waheshimiwa wakuu wa mikoa mnalifahamu hili, na hii ndiyo sababu hasa ya kuwajulisha kwenye kikao chetu hiki ili mkasimamie haya yote, mkashirikiana na viongozi walioko chini yenu. Nne, kwa Watanzania kwa ujumla, napenda kuwahimiza kuendelea kulipa kodi. Kodi ndiyo inawezesha serikali kutekeleza miradi ya maendeleo na pia kuboresha huduma za jamii. Najua bado wapo Watanzania wenye kuona fahari kukwepa kodi. Nitoe wito kwa TRA kuendelea kuwaelimisha watu wa namna hiyo. Zaidi ya hakikisheni mnatoa adhabu kwa wakwepa kodi. Hakikisheni mnatoa adhabu kwa wakwepa kodi ili mradi msiwaonee. Hilo litafanikiwa tu endapo mtashusha pia viwango vya kodi. Napenda kuhitimisha kwa kurudia tena kuwapongeza TRA kwa kuandaa mkutano huu. Aidha, nawapongeza wahudhuriaji pamoja na wachangiaji wote ambao watajitokeza baada ya kikao hiki. Wito wangu kwenu, yote mtakayoyaamua miyatekeleze. Nina matumaini makubwa baada ya kikao hiki tutaanza kuona mageuzi makubwa kwenye TRA na taasisi nyingine. Ndio maana nataka ninyi leo mkae, mimi nafungua tu nitaondoka. Kaeni, hata kama mnakesha, mnazungumza humo, mnajadili, mkitaka hata kesho muendelee, na nimeambiwa na chakula kitakuwepo, ili kusudi tufikie mahali ambapo taifa hili tutalisaidia. Mmeona takwimu zilizotolewa hapa na Mheshimiwa Waziri. Ameeleza fedha ambazo tumepewa na wadau wa maendeleo, asilimia ambazo zimeshatolewa mpaka sasa hivi. Hawajawahi kutoa kufikia 100%. Kupreach ni tofauti na kutoa. Kwa hiyo iwe ni jukumu letu sisi wenyewe kwa umoja wetu wote pamoja kukusanya mapato yetu. Iwe ni aibu kwa Mtanzania kuona anakwepa kulipa kodi. Lakini kwa na ninyi watoza ushuru mkasimamie maadili yenu, mkasimamie maadili ya kutoza kodi, msiwaonee watu. Na ninyi viongozi wetu sisi wa kisiasa, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, malasi, madeji, tukasimamie vikamilifu hili swala la kodi ili tax base yetu ikaongezeke. Ni aibu watu tuko milioni 55, walipa kodi ni milioni 2.2. Ni aibu kwa taifa. Mnafahamu kikamilifu Ni kwa namna gani wakwepa kodi wanapita kwenye maeneo mbalimbali. Ukianzia kule Moa hadi Msimbati, kilomita zote 1422, kuna maeneo mengi tu wanapitisha bidhaa bila kulipa kodi. Ukienda Chongoleani kule Tanga, Mwakidira, Mwambani, Mchukuni, Marungu, Kumburu, uje Dar es Salaam Mbweni, Ununio na maeneo mengine, ni maeneo maarufu kwa kukwepa kodi. TRA mpo, vyombo vya dola wapo, waziri upo, katibu mkuu upo, wakuu wa mikoa mpo, wakuu wa wilaya mpo, makatibu tarafa mpo, wakuu wa mikoa wote ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Mmeshindwa kitu gani? Saa nyingine naonaga vitu kidogo tu kwenye TV, labda kwa sababu ya kujitangaza na wao wapo, halafu baadaye mambo yanaendelea hivyo hivyo kama kawaida. Ni lazima tulishughulikie hili. Nchi inapoteza mapato mengi. Ukienda kwenye mipaka yetu, nenda mpaka wa Sirari kule Mara, Holili, Namanga, Mtukula, wafanyabiashara wanaopitisha bidhaa zao bila kulipa kodi, mimi nayo majina. Sasa ninashangaa sana makamishna wa TRA, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya hawawajui. Mwanza pale yupo mmoja anayejiita jina moja hivi, huwa anasubiri kula, anapitisha magari, anaweza akapitisha magari hata 10, na anapopeleka bidhaa zake zinauzwa kwa bei ya chini kwa sababu hakulipa kodi, na wanashirikiana na maofisa wenu wa TRA walioko katika mipaka hiyo. Inajulikana biashara inayofanyika Kariakoo, kila mmoja anaifahamu. Wako matajiri wawili ambao ndio huwa wanaleta makonteina mpaka 700 kwa mwaka, na wale wanawaletea wengine, pamoja na kwamba wana uwezo wa kuagiza na wanatini namba, hawafanyi hivyo. Na hao wakishafanya hivyo, wakishawauzia hawa, wanakuwa wanatoa bidhaa kidogo kidogo, kama ni vitenge, kama ni kanga, zinatolewa pole pole, zinaingia kwenye biashara na hawatoi, hawa wengine hawalipi, wakati wana uwezo wa kuagiza hizo bidhaa wenyewe. Kweli TRA hamjui? Mkuu wa Dar es Salaam hujui? Wakuu wa wilaya hamjui? Sitaki kuziwataja wale ambao ni super kwa kuleta bidhaa leo. Mwingine anaishia na neno agency, mwingine anaishia na neno o huko mwishoni, lakini wanafanya, wanashirikiana, ni seko ambayo iko well coordinated. Serikali inakosa mapato. Hili swala la kufunga biashara na maduka, mchezo huo nao unajulikana. Anaenda kwa mteja, anamfungia duka, labda anamdai bilioni 2.
Yule anamwambia labda nina bilioni 1 au nina milioni 800, anazikataa, halafu duka anafunga. Sasa aliyepata hasara hapo ni nani? Amekwambia akupe bilioni 1 badala ya bilioni 2, labda utaendelea kumdai siku zijazo, unafunga na hizo milioni 800 nazo unazikosa. Na baadaye anafunga duka, anaenda kuanzisha duka jingine jipya. Tunashindwa kutumia hata busara zetu katika kukusanya fedha. Lakini mwingine ni mchezo hapo hapo makao makuu TRA. Kuna kitengo pale, mtu akishaonekana na makosa anafunguliwa kesi. Baada ya muda kesi ile inafutwa kwa maelewano, yule aliyefungua kesi, mna kipengele chenu mnachokitumia. Badala ya kukusanya kodi imekuwa ni shida. Gavana hapa ameeleza mambo ya bureau de change, hakutaka kutoa detail. Siku ile amevamia waliopewa leseni, unakuta ni mmoja anakuta na bureau de change zaidi ya 7 branches, lakini katika bureau de change 37 iliyokuwa imesajiliwa ni moja. Na walipojaribu kutuma fedha kwenda kubadilisha, hapakuwepo na connection na TRA kama hiyo fedha imebadilishwa. Maana yake wale wanafanya biashara bila TRA kupata hata percentage yoyote. Tunaibiwa, tunaibiwa, tunaibiwa. Hakuna mtu anayefanya effort ya kuhakikisha, je, bureau de change zetu hizi ziko connected namna gani katika transactions wanazozifanya na TRA. Na ndiyo maana hata fedha za utakatishaji zinaweza zikatumika katika taifa hili. Na mnafahamu ni kwa namna gani Afrika inapoteza matrilioni ya fedha katika utakatishaji wa fedha. Kwa hiyo ifike mahali hata hizi bureau de change wafanye connect. Ukienda nchi za wenzetu huwezi ukabadilisha hela hivi hivi. Watakuomba passport yako, watakufanya nini, na panakuwa na watakuscreen kweli, na watakuuliza umekuja huku kufanya nini. Lakini Tanzania you can change any amount of money na hakuna mtu atakayekuuliza, na unaingiza hela kwenye circulations, na hata TRA isikusanye chochote. Na wapo, kama kuna manager wa TRA Arusha, kwa nini usubiri mpaka governor aende Arusha kwenda kufanya hiyo fatiki? Why? Kwa nini hii kazi singekuwa organized? Tuna mkuu wa mkoa na vyombo vyake wakajua ni kwa namna gani fedha zinakwepwa katika kulipa kodi ya nchi. Ni kwa sababu ya coordination miongoni mwa vyombo vyetu, kila mmoja anajifanizia kwake. Lakini pia kuna taarifa za baadhi ya wafanyabiashara wanatetewa na wanasiasa. Mwachieni huyu, huyo anatoaga mchango vizuri sana kwenye chama. Kwa hiyo meneja wa TRA wa mkoa au wa wilaya anamwachia. Nasema uongo jini mameneja? Najua mtasema mnaogopa kwa sababu mnawaona wakuu wenu wa mikoa hapa, lakini ukweli huo pia upo.
Ukiambiwa umwachie kwa sababu ni mdau mzuri wa chama, mimi mwenyekiti wa chama ndio ninawaeleza mshike. Na ndio nampongeza sana wa Kilimanjaro. Yule aliyekuwepo alikuwa anashirikiana na wakwepa kodi, sijui mmempeleka wapi? Yuko hapa bado ni manager. Mtowe mdimoti huko. Unambembeleza wa nini? Ndio tatizo lako Kichere. Mtu anakosea hapa, unamleta hapa. Coordination yake inaendelea hivyo hivyo. Ifike mahali mtu anapopewa kazi ya kukusanya kodi ya nchi, akiferi mahali ni out. Tusikae tunabembelezana. Watu kama yule wa Moshi yule anatakiwa kupewa promotion. Angekuwa hata mkurugenzi pale au hata nani huko mkubwa mkubwa tu, ila wasimamie wengi, aweze kuwafundisha wengi katika mikoa namna ya kufanya kazi. Lakini utakuta huyu watamfrustrate. Na mimi nimemsema hapa hadharani, nitafuatilia atakuwa yuko wapi. Kwa sababu katika nchi hii ukifanya vizuri unapigwa vita. Ameriski maisha yake. Kwani unafikiri siwajui wanaofanya biashara pale Kilimanjaro? Ninayo majina. Ni wafanya biashara wakubwa tu. Swala la kusanya kodi halina chama. Uwe CCM lipa kodi, uwe Chadema lipa kodi, uwe Kafu lipa kodi, uwe mchungaji lipa kodi, uwe shehe lipa. Swala la kodi ni kodi. Hata Yesu aliwaambia ya Kaisari mpe Kaisari, ya nani mpe nani. Tufike mahali tuijenge nchi yetu kwa kodi. Tusipokusanya kodi nchi yetu hii hatutafika. Wewe waombe mkopo kujenga standard gauge, wakunyime, halafu ujenge we mwenyewe. Unafikiri watafurahi kwamba umeninyima hapa mkopo? Sisi tutajenga, na tunajenga kweli kwa trilioni 7.026. Ni kwa sababu ya ninyi hizi mnazozikusanya. Tusingeweza. Na taifa linalokusanya kodi ndiyo taifa huru. Huwezi ukawa huru usipojitegemea. Kila siku utakuwa unaenda unapiga magoti. Utapewa condition ambazo zingine zitakushinda. Kwa hiyo kama kweli tunataka kujikomboa kama taifa, ni lazima tusimamie hili swala la kodi. Inawezekana tukapata shida kwenye siku za mwanzoni, lakini vizazi vinavyokuja vitaona kweli kwa palikuwa na taifa, palikuwa na watu kwa maslahi ya taifa hili. Tuliponunua ndege hizi 7, tumepata vizingiti vingi mno, mara zishikwe, mara zifanye nini, lakini lengo ni kuwarudisha nyuma. Hakuna mtu anayetaka ninyi muende mbele, hayupo. Halipo taifa linalotubembeleza sisi tufanikiwe, halipo. Zingine ni lugha tu. Kila mmoja anataka atutumie sisi kama soko lake. Ndiyo biashara za kidunia, kwa sababu wanajua mkishanunua ndege, badala ya kuwa mnapata watalii milioni 1 mpaka milioni 1.5 kwa mwaka, mtapata watalii hata milioni 5 au milioni 6. Mataifa ya Afrika yenye ndege zake, idadi ya watalii ni nyingi. Nenda Morocco, wanapata watalii zaidi ya milioni 10 na kitu. Egypt wanapata watalii zaidi ya milioni 8-9. Hizi ndege tulizoziagiza sisi za aina ya kwanza katika Afrika, hizi mbili, wao wameagiza ndege 15 Egypt.
Sasa mtu atasimama atawaambia, kwa nini hamkukopa? Sasa kama na hela nikakope ya nini? Ukishakuwa na hela hata power ya negotiation inakuwa kubwa. Na ndio maana hata hizi ndege tumezinunua cheaper kuliko wale ambao wangenunua kwa kukopa. Lakini tumeweza haya kwa sababu ya kodi angalau zile mlizozikusanya ninyi. Hili taifa ni letu sisi wote. Tunatengenezea maisha vijana wetu na wajukuu wetu. Kwa sisi ambao tuna umri karibu miaka 60 na kuendelea, hatutengenezi kwa ajili yetu. Ni lazima tutengeneze mazingira ya watu wetu wasiendelee kuwa watumwa. Historia inatueleza kwamba Waafrika tulikuwa watumwa na tulishiriki kwenye mashamba ya miwa na kadhalika kujenga uchumi maeneo mengine. Kwenye Kiswahili kutumwa, mtumwa maana yake ni mtu wa kutumwa. Sasa kama tuliweza kutumwa, tujitume basi sisi wenyewe tulete maendeleo hapa hapa. Tukiamua ndugu zangu, tutaweza. TRA mkijipanga vizuri mnaweza. Umezungumza hapa ule mtandao wa kuunganisha na maeneo mengine mtaukamilisha 2019. Mnasubiri nini 2019 mwishoni? Why? Malengo yetu huwa tunayachelewesha mno. Nilitegemea unazungumza baada ya mwezi mmoja tutakuwa tumeyakamilisha kuunganisha baadhi ya sekta muhimu katika nchi. EFD waliofunga walikuwa wanatuibia. Mumekaa wiki mbili tatu mkabadilisha ule mtambo ukawa wetu. Kule ulikuwa unaingiza hela, unafikiri umelipa hela zimeenda TRA, kumbe zimeenda kwingine. Kwa sababu program ilikuwa yao. Sasa the program imekuwa owned na Watanzania. Sasa tufanye hivyo hivyo juhudi za kutumia wataalamu wetu. Vijana hawa wana uwezo. Ndugu zangu, inawezekana nimezungumza sana na sitaki kuwachosha kwa sababu na ninyi mtazungumza sana. Lakini la mwisho kabisa, hili zoezi la kusajili wafanyabiashara wadogo linaenda polepole sana. Tangia nilipotoa maagizo kwamba hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, mamalishe, wamachinga na kadhalika, unamkuta mtu ana mtaji usiozidi milioni 4, lakini wanasumbuliwa. Anakaa kibanda kake anauza pipi, kila siku anafatwa kwenda kulipa kodi na ushuru wa kila aina. Na sisi tunataka hawa vijana wadogo wadogo tu, kama alikuwa na mtaji wa milioni 4, basi katika muda mchache akishafanya biashara awe na mtaji wa milioni 10 ili aingie kwa walipa kodi wakubwa hawa au wakati. Lakini wamekuwa wakisumbuliwa, na kila siku nikizungumza, jamani, wapeni vitambulisho. Vitambulisho vyao wamevipegi tena na vitambulisho vya taifa, ili kusudi kuchelewesha tu kitu. Mtu anauza mitumba yake au nguo zake au samaki wake sokoni, au mama anauza, lina uhusiano lini na utambulisho wa kitaifa? Kwani akiwa hata ni wa nchi nyingine akauza mitumba, mna tatizo gani nalo? Sasa atakuja ashikwe baadaye. Ukishalipegi Vitambulisho vya taifa na kufanya biashara hawatapata vitambulisho. They will never get. Nimezungumza mno. Jamani, hawa wafanyabiashara wadogo wadogo msiwasumbue. Ukiacha wale wanaobeba bidhaa za watu wengine na kwenda kuuza. Lakini wapo wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni very genuine. Anauza mchicha wake, anauza mihogo yake. Huwezi ukaenda ukauza mihogo sokoni ikawa na thamani ya zaidi ya milioni 4. Haiwezekani. Lakini hata katika swala la kuwatambua, hamuwezi mkawatambua kwa utaratibu huu tunaoenda nao. Mama lishe aweza akawa anawapikia wafanyakazi wa barabara, anapika ugali wake na makande wake, akawa na mtaji wa zaidi ya milioni 4. Lakini hao hao ndio wanaenda wanasumbuliwa, wanamwagiwa vyakula vyao, wanafanywa nini, watu bila kujali. Sasa nimeamua kufanya tofauti. Nimechapisha vitambulisho mimi mwenyewe. Ngoja niwaonyeshe vilivyo. Vitambulisho vitakuwa hivi. Na hivi vitambulisho vina alama ya asili ambayo kuitambua ni mpaka utumie ultraviolet light. Vimeandikwa humo ndani mjasiriamali, mjasiriamali, kila mahali. Vimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitambulisho cha mjasiriamali mdogo. Na vitakuwa na namba 1 mpaka hata namba milioni 3. Na changu hiki ni namba T0000. Na vitambulisho hivi vimeandikwa kitambulisho cha ujasiriamali mdogo, kimetolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya matumizi ya TRA. Kwa hiyo mfanyabiashara mdogo akishavaa kitambulisho hiki asisumbuliwe na mtu yoyote. Na kwa vile kitambulisho hiki ninakitoa mimi, simuoni mtu wa kumsumbua huyo mtu. Kwa vile nimekitoa mimi, sioni mtu atakayeenda kumsumbua huyo machinga au mjasiriamali au mamalishe na kadhalika. Vitambulisho hivi actually navitoa bure, lakini kwa sababu vitambulisho hivi vimegharimu pesa kuvitengeneza, gharama ya kitambulisho hiki kila kitu ni shilingi 20,000. Kwa hiyo mjasiriamali atakachofanya, nitagawa leo hapa maboksi haya yana vitambulisho. Nitatoa kila mkuu wa mkoa kitambulisho hivi. Kwa leo kila mkuu wa mkoa ataondoka na vitambulisho 25,000. Na viko vitambulisho 670,000. Hivyo vitambulisho 25,000 vya kila mkuu wa mkoa vina uzito wa kilo 132.7. Kwa hiyo hawatashindwa kuvibeba kwenye magari yao. Watakapofika huko mikoani, kila mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya watagawana, watatoa hivi vitambulisho, wataandika jina la yule mtu aliyepewa. Ramadhani Makoye yuko Mwanza, tumempa kitambulisho namba 2, au tumempa kitambulisho namba 25, au tumempa kitambulisho namba 510, au tumempa kitambulisho Namba milioni 1 na 1. Ukishampa hivyo, hiyo register mnabaki nayo ninyi mkoani au wilayani. Unampa anakupa 20,000. Hizo hela mtakazopewa wakuu wa mikoa mnakwenda kuzilipa TRA na wanawapa risiti ili tutengeneze vitambulisho vingine kadiri yatakavyokuwa yanaendelea. Na niseme kwa dhati, ndugu zangu viongozi wenzangu wa siasa, mtu utakayemkuta na kitambulisho hiki na anafanya biashara ya chini ya milioni 4, akifanya biashara zaidi ya milioni 4 na kuendelea, huko ni shauri yake. Lakini thamani ya biashara yake hata kama na kibanda, ili mradi thamani ya vilivyomo humo kwenye vibanda haizidi milioni 4, msimsumbue. Wala halmashauri isiende kukusanya hela hata senti 5, muangalie tu kama mfalme, wala mgambo asipite pite pale. Na mimi nitawaomba ndugu zangu wa machinga, mamalisha na nini, wewe kivae kwa jeuri tu hapa hivi. Kama unatembeza nguo zako mtembeze, lakini muangalie mahali ambapo panastahili kufanya biashara. Msiwe tena mkawa mkatengeneza bugudha. Lakini pia msiende mkachukua mali za wafanyabiashara wakubwa na kwenda kuziweka kwenye kibanda chako, kwa sababu kinachofanyika sasa hivi, wafanyabiashara wakubwa wanaokwepa maduka anagawanya kwa wamachinga au wajasiriamali. Unamkuta mtu anauza biashara ya shilingi milioni 50, ana saa za milioni 50. Kumbe yule mfanyabiashara mkubwa yeye kazi yake asubuhi ni kuwagawia tu. Anafunga duka, anasema alishafunga duka, kumbe wanaomfanizia biashara ni wajasiriamali madogo madogo. Mnaliua taifa lenu. Ni lazima tuwe wazalendo. Serikali ya awamu ya 5 inawathamini sana wajasiriamali. Tunataka mfanye biashara yenu iliyo halali na baadaye mtajirike, mtakuwa walipaji kodi wakubwa. Na ndio maana tumeona tutumie hii. Hapa kuna vitambulisho hapa, maboksi haya kuna vitambulisho 670. Lakini najua wajasiriamali katika mikoa wako wengi. Kwa mfano kwenye kama Dar es Salaam inawezekana watakuwa wajasiriamali hata milioni. Tanga, Mwanza, Mbeya, Dodoma. Nataka niwaambie vitambulisho hivi wala msiwe na wasiwasi. Kagaweni hivi, yoyote atakayepungukiwa aseme nahitaji vingapi. Hii ni piliambo tu ya kuwapa, lakini tutawagawia na iko well controlled. Hivi vitambulisho huwezi ukavifoji, never, na ni vya wajasiriamali. Niwaombe wajasiriamali wenzangu, kasimamieni hizo taratibu, msilipe chochote tena. Na hivi vitambulisho, hiki kwa mfano ni cha mwaka 2018 mpaka 2019, kwa sababu bado tumebakia siku chache. Kwa hiyo hata akikipata leo, kesho kaanze kuzunguka nacho. Na kiukweli ukishakuwa na hiki, kwa sababu Mtanzania ana haki ya kwenda mahali popote, unaweza ukakipata ukakipatia Dar es Salaam ukaenda kufanizia kazi Bukoba. Wewe vaa tu kitambulisho chako, kwa sababu orodha itakuwa inajulikana. Lakini na ninyi mkavitumie kwa uangalifu. Usije ukakusanya bidhaa zako zote mkachukua wajasiriamali wenye vitambulisho hivi mkawa 10, mkafungua duka lenu, Mkajumulisha 10 mara elfu milioni 4, maana yake ni 40 milioni. Mkasema sisi tuko 10 na vijasiriamali vyetu viko hapa. Kwa sababu Tanzania nao wajanja. Kwa wakuu wa mikoa, ndugu zangu, kasimamieni vijana wenu walioko kule. Ninajua mnafanya kazi nzuri, malasi, madisi. Kasimamieni hii ilani ya Chama cha Mapinduzi za kuwasaidia watu wanyonge. Nina uhakika baada ya kutoa hizi, wakuu wa mikoa wataleta maombi sasa ya idadi kamili zinazohitajika. Kwa mfano Dar es Salaam leo tutatoa kuanzia namba 1 hadi 25,000. Halafu inafuata Arusha itakuwa namba 25,001 mpaka 50,000. Inakuja nafikiri Dodoma na mpaka hivyo mpaka mwisho. Kwa hiyo ninafahamu namba 1 hadi 25,000 itakuwa Dar es Salaam. Mtakachoomba tena kwenye orodha na karatasi hapa kabisa inaonyesha idadi ya kadi 25,000. Namba ya kadi za kwanza kuanzia T namba ngapi mpaka 25,000. Mpokeaji mkuu wa mkoa utaandika hapa na cheo chako na sahihi yako na tarehe yako. Hii karatasi nitabaki nayo mimi. Alafu nitasubiri ritani ya hizo kadi ulizozigawa na kwenda, mkitaka mnaweza kwa kamishna wa TRA wa mkoani kwako, anakupa na risiti kwamba nimedeposit huko hela, ili watu wasije wakafikiri huu ni mradi wangu. Mimi ni facilitator tu, ziingie huko. Ninajua katika kadi 25,000 ni milioni 500. Basi mkagawe huko, ninyi ndio mnawajua, lakini msiwape watu wenye mtaji zaidi ya milioni 4. Kwa hiyo hata kama mnawa machinga milioni 1 wote watapata. Na wasaidizi wenu wasiende kuziuza hizi kadi kwa gharama kubwa, ikawa ndiyo sehemu ya watu kutengeneza fedha. Ni 20,000 na ndiyo gharama yake. TRA oye! Wakuu wa mikoa oye! Ndugu zangu, baada ya kusema haya na fomu zingine hii hapa, kwa hiyo mtasaini na huko pia. Hii ni mfano wa ninyi mtakavyo kwenda kuandikia kule. Hii ndiyo yangu nitakayobaki hapa. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninawashukuru tena sana. Ninawatakia mkutano mwema. Zungumzeni bila uoga. Wakuu wangu wa mikoa, zungumzeni, toweni ushauri. Marasi, toweni ushauri. Ninyi mnayajua huko mnayoyapata kwa wafanyabiashara. TRA watendaji, zungumzeni bila uoga, uwe wa wilaya uwe wa mkoa, hakuna protocol hapa. Makatibu wakuu, fanyeni mzungumze. Na ndio maana nimewaleta hapa, mpaka waziri wa mambo ya nje yuko hapa. Hebu simama wakuone Mnyarukolo. Waziri wa viwanda yupo, naibu waziri wa fedha yupo, waziri wa afya Ummy Mwalimu yupo, waziri wa mawasiliano, uchukuzi na ujenzi yupo, waziri wa ardhi Lukuvi yupo. Ili masuala yote yanayohusu ardhi na kadhalika myajadili. Myajadili kwa haya ni mambo yetu sisi wote. Taifa hili ndugu zangu ni letu. Hata tokea mtu wa kuja kutujengea taifa letu. Ni letu, tumepewa sisi. Na mzungumze kwa uwazi. Nafahamu kwa mfano aliyekuwa RPC wa Kagera nilimtoa kwa sababu yeye ndiye alikuwa anawasafirisha wakwepa kodi.
Nikamwambia apumzike kwanza, wamchunguze vizuri, kapeleka mwingine. Najua saa nyingine vijana hawa wanakwamishwa na watu wengi. Wewe umeambiwa na RPC na ni manager wa TRA wilaya, utazungumza kitu? Huwezi. Anawasindikiza mwenyewe mpaka mpakani kule Mtukula. Mambo ya ovyo tu. Sasa wakuu wa mikoa, simamieni hili kwa sababu ninyi ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Baada ya kusema haya basi, ninatamka wazi, nimefungua mkutano wenu. Nawatakia mafanikio mema. Niwaombe tu wakuu wa mikoa, nianze na mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ni wakabidhi haraka haraka hapa, na wakabidhi wenyewe na una saini hapa.
Anakabidhiwa Makonda.
Haya, na fomu utakayoitumia. Anayefuata mkuu wa mkoa wa Arusha.
Mheshimiwa Mrisho Gambo, mkuu wa mkoa wa Arusha. Pita hapa mheshimiwa. Mrisho Gambo, mkuu wa mkoa wa Arusha, anakwenda kupokea vitambulisho.
Na jina lako hapo. Mkuu wa mkoa wa Dodoma.
Anayefuata ni Mheshimiwa Dr. Benedict Mahenge, mkuu wa mkoa wa Dodoma.
Haya, andika jina lako hapa, saini hapa.
Mkuu wa mkoa wa Geita, naomba ujiandae. Mkuu wa mkoa wa Geita.
Jamani, mnataka wote nimalize au mtasaini baadaye? Wote mje? Haya. Haya, sasa.
Mheshimiwa Rais, anayefuata ni Engineer Robert Gabriel Luhumbi, mkuu wa mkoa wa Geita. Naomba mkuu wa mkoa wa Iringa, mkuu wa mkoa wa Iringa ujiandae.
Mkuu wa mkoa wa Iringa.
Mheshimiwa Ali Hapi, mkuu wa mkoa wa Iringa.
Kagera, naomba ujiandae.
Hongera sana. Kagera.
Mheshimiwa Brigadia Jenerali Marco Gaguti, mkuu wa mkoa wa Kagera. Katavi, naomba ujiandae.
Katavi.
Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Katavi.
Kigoma.
Mheshimiwa Brigadia Jenerali Emmanuel Maganga, mkuu wa mkoa wa Kigoma. Kilimanjaro, naomba ujiandae.
Asante. Kilimanjaro. Hongera sana.
Mheshimiwa Anna Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Lindi, naomba ujiandae.
Sasa andika jina hapo. Mkuu wa mkoa Lindi.
Mheshimiwa Godfrey Zambi, mkuu wa mkoa wa Lindi. Nyeti, ujiandae. Manyara. Manyara, ujiandae.
Hapa ni jina. Sasa mheshimiwa. Haya, asante sana. Haya, asante sana. Manyara.
Mheshimiwa Alexander Mnyeti, mkuu wa mkoa wa Manyara. Mkoa wa Mara, naomba ujiandae.
Jina sahihi. Mara, mkuu wa mkoa wa Mara.
Mheshimiwa Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Mara. Mbeya. Mbeya, naomba ujiandae.
Haya, asante sana. Mkoa wa Mbeya.
Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Morogoro, naomba ujiandae.
Haya, hongera.
Morogoro.
Mheshimiwa Dr. Kebwe Steven Kebwe, mkuu wa mkoa wa Morogoro. Mtwara, naomba ujiandae.
Andika jina tu.
Mtwara, Mwanza.
Asante sana. Mtwara.
Mheshimiwa Gelasius Byakanwa, mkuu wa mkoa wa Mtwara.
Haya, asante sana. Mwanza.
Mheshimiwa John Mongella, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Njombe na Pwani tunaomba mjiandae. Njombe na Pwani.
Haya, asante sana. Asante. Njombe.
Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, mkuu wa mkoa wa Njombe.
Marahaba, jambo.
Rukwa na Ruvuma mjiandae. Rukwa na Ruvuma mjiandae. Rukwa na Ruvuma mjiandae.
Asante sana.
Sawa, asante.
Asante sana.
Bwana uzito kidogo. Ngoja sisi kaanguka hapa hapa.
Kama shida. Pwani.
Mheshimiwa Engineer Evarist Ndikilo, mkuu wa mkoa wa Pwani. Rukwa na Ruvuma.
Asante sana. Rukwa.
Mheshimiwa Joachim Wangabo, mkuu wa mkoa wa Rukwa. Shinyanga ujiandae pamoja na Simiyu.